Aspect physique yake tu kumuona, unasema kama yuko frappe anaingilia na nyumba. Na si watumishi kwa sababu unaenda kwa mhitaji, unasikia unaanza mbiana masinyali ase telefone hapo wanataka ongea kitu gani? Mbona telefone imekuwa sasa ndio yenyewe? Maki wako wanaambiana tosha telefone, wakuwekeana ameshafika. Kuko mwenye atachukua kwake hata mwizi. Mais physique ya maisha yenye unaishi, wanasema unakuwa mwizi. Haleluya. Mimi niwaambie nishakaenda na wachungaji. Tuenda mu assemblée sasa, bo wako na gari mie sina. Sasa banafika wakati wanaanza sema se papa, mbona ulikia bila gari? Gari yangu niliacha. Niliacha gari yangu. Najua unakunywa mafuta sana, sasa niliacha. Ati na niliacha yote na ile nyingine mtoto aliendana, ndio maana nikia bila gari. Sasa oh. Naambia unajua mamotere kuuza gari ya mwisho ile saa hii yako mamotere za hii magari ziko na kufamia. Unavijua? Ah ah. Hawa kusema inavijua. Nilijidefendre. Kwa mtu mwenye kuonesha faiblesse anakudharau na kuingalisha nyuma. Sana niita ile kala mugari nikasema mimi sina si ikalaka. Donc si atembezaka. Mbona anasema hasa hapo kiwa aseme basi atembeza mzee. Nikaanza jiprepare nitasema, akaniambia nikitembeza, nitasema oh, niko na prepare predication sasa, mimi napenda ni mediter hapa kwa mimi naikala pose ni mediter. Haleluya. Kuko wengine usitikake udharaulike. Auri ndiko ananiambia akasema mzee. Sasa niko mimi naenda kwa watu wanajua Jéhovah Shammah. Niko kwambia basi mtoto wa Jéhovah shammah. Kanisa mwa hivi pale mwa hivi. Wako wanataka igeuze hata kwa materio. Mshafika asi atapafika. Mnataka hata materio ndio ishaanza project ishaanza na mchanga ishamwagiwa nje. Siku atakia angalia na ingia kanisa. Namwambia tu nifanye shanje. Amen. Usijisahau wake. Wewe mtu amesema kwamba sasa kwa kitu unaona jidharau. Jipe maana. Ase ingo yako uliuza ngapi ni kabisa. Ingo ni ya sekanti. Anaenda tafuta yeye anampa kudisi. Alimfrape. Yeye ni pirate. Usijisahau mpendwa. Kwa nini anaambia akasema mzee? Mimi nikauza na mshwari na mwingine akauza zinafanana. Mimi phone tena ni Michele. Kama yake ni ya Michele kitakuwa de Michele. Tulisizaraulike. Ni kitu kile kinamshinda kwa bei. Mtu iko na gari, iko na nyumba, wewe una kitu. Sasa unafika kwa unajisarau. Jipe maana. Ambia yo gari zangu tatu niziacha Kongo. Nishawaza kama watafanya hizo zifike hapa. Nani anakuambia si mimi nakuona wanazivukishaka pale kumpaka, nikupatie nimero yake umuite. Unamwambia hivi, hii siku kuko kazi ziko zinafanya. Usijidharau juu unaona tu mtu anasimama. Hata Yesu hakuwa anajidharau. Yesu hakuwa anajidharau. Wewe unajidharau. Sasa kwenye tuko ndo hapa. Bwana Roger wa Kalicho anakuja na mkuki, anasikia tu kisirani juu Yesu alifanya nini? Alitundikiwa. Yesu hana dosie naye, iko tu natembea na mkuki kake, anaona Yesu kumsalaba. Pale kulikuwa wengine wawili, palikuwa huyu kitima na kitasa, kwa kila mtu pembeni, Yesu ndiko katikati. Anasema huyu tipe anashindana sasa ni mfalme. Ni mfalme wa wapi? Yaani kalicho anavise mbavu. Kumbe Yesu alitiliwa kumsalaba, memisio ilikuwa yaenea. Damu haikuwa yatoka. Maana damu na maji ya Yesu ndio kwenye uzima ya kanisa zilitokea. Sasa damu haiyatoka, maji haiyatoka, japo mama wa mimba sana enda sala, damu na maji vinaonekanaka, na Yesu anaenda sala Kama atatimiza kanisa ifanye nini? Izaliwe. Iko na mimba, banganga wote walishasema ule haiwezi wezekana, il faut opération. Il faut kukia ule mwenye anajua opérer, mwenye ataopérer Yesu. Basha mtundika kumsalaba, mimba inaanza komala, pazia ilishapasuka déjà, il faut sasa azale, maana mtoto alishageuka, kuna kosa tu wa kupasula. Kitiba akasema unamkawisha Bwana. Akatwala msalaba ile iko pale, anatoa ile mkuki na aonake, akaenda tu mbio na pression, puf, akachomeka mbavu ya Yesu. Sana chomeka mkuki anaichomola pale pale, damu na maji ikatoka. Ni alama ya moto ya nguvu ya kufufua kanisa. Ndio mahali kanisa zinatoka. Damu na maji vinatoka pale pale. Bwana ule Roger anaanza nini? Akaona toni ya damu inaruka. Niko naona wale kwa luta. Anafunga moyo. Mbona ile inaanza rudi? Pale pale akaogopa. Akasema huyu mtu ni Mungu mzima. Kwa nini anashuhudia uponyaji ya Roger ilitokea Mungu kufufua kanisa? Ndio mahali kanisa inazaliwa, na kanisa kuzaliwa inabidi ni neema ya uponyaji juu ya watu. Roger anafunguka macho, anaona. Ndio muujiza ya Yesu alikuwa kufanya sasa ya mwisho kumsalaba, kufufula licho yeshakafunikwa, yeye anaifanya ione na japo anatundikwa. Mwisho akapelekwa mahali akaenda kusikwa. Baada wakakamata jiwe bakaifunika. Ona za Yesu alishikwa sa maskini. Jamaa mmoja alikuwa kana na fasi moja walikuwa wanapaita makaburi. Sasa huku kwenye balikuwa wanaenda bakakamata.